Kwa moja mtazamaji, tunang'oa nanga ya taarifa ya kwanza ambapo zaidi ya familia 250 katika eneo la Kiziwi katika kaunti ya Mombasa zimefanya maandamano kulalamikia uamuzi wa mahakama wa kuwafurusha kutoka kipande cha ekari 4.26 katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wanadai kuwa wamekaa hapo kwa takriban miaka 95 na kuwa agizo la kuwafurusha ni kukiuka haki zao. Kwa sasa wanawataka viongozi waliochaguliwa eneo hilo kuingilia kati na kuwanusuru. Vilevile wanataka jopo lililotwikwa jukumu la kufanikisha mpango wa ununuzi wa ardhi kwa maskwota katika ukanda wa Pwani kuharakisha mpango huo.
Kwa hivyo sisi tunataka kupiga kelele zetu. Kwa sisi hapa wamekuja ghafla hawa watu wa skuli inaitwa TUM sasa. Wametushtaki, wataka kututoa hapa, kutuvunjia. Wakatupeleka kotini, tukapambana nao kotini, wakasema urongo mtupu kotini, tukaambiwa tutoke. Ushafahamu bwana? Sasa tutoke sisi watu karibu family 23. Kila family wako karibu watu 10, kila nyumba watu 10 mara 23. Hao watu watakwenda kukaa wapi?
When TUM became a public university in 2013, they did not follow any procedures in settling our issues. More than 80 to 100 family members are going to be affected. Most of them are low-income earners. We have nowhere to go with this economy. We are urgently asking the national government, the county government to intervene in this matter so that justice can be served. We are currently in appeal in the Court of Appeal, and we are praying and hoping that a favorable judgment will be entered for us.
Katika eneo Mombasa County, hapa katika Mombasa 001, wale ulijua ambao wamechaguliwa ambao wako kwenye kazi, wabunge, wa MCAs na mpaka governor, tunawaapia wallahi, na siku hii ya leo tutakapoambiwa tutoke, basi mjue ndio siku ya masanduku ya maiti yetu kutoka katika hiki kiwanja. Tinga tinga litapita kwenye eneo yetu.
Omba serikali tutetee, tuwatoe katika majumba yetu. Hatuna la kusema, tuomba Mungu, Mungu atusaidie inshallah.
Sisi tuka hapa, tuzaliwa hapa, mamangu sote tuzaliwa hapa. Sasa tuamba tutolewe, twatolewa twenda wapi?
Mtazamaji, tukitoka katika kaunti